Yawezekana kuna maisha ambayo unaishi yakiwa ni ya siri sana na hupendi kuyazungumzia maisha hayo kwa sababu aidha unaweza ukaharibu picha ya watu wengine ambao unawaheshimu, lakini pia hata ya kwako mwenyewe inawezekana isiwe salama tena kutokana na siri hiyo endapo utaamua kuitoa. Kuna mambo mengi ambayo vijana huwa tunayazingatia kabla tujazungumza lolote, lakini pia tunasisitizwa kuyazingatia zaidi kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikatuonyesha picha yetu ya baadaye na ikaonyesha pia sisi tunahitaji kuwa nani baadaye. Wanasema katika machaguzi ya aina yoyote ile na maisha yako yoyote yale unayoyaishi, jaribu sana kuiogopa na kuilinda kesho yako. Sasa bana, siri nzito ambayo ilijificha kwa muda mrefu, hakika hii ni zaidi ya aibu, na hii ndiyo story kubwa kwa sasa nchini Tanzania ambayo Rayvanny ameitoa kuhusiana na Paula. Of course ni aibu kubwa. Alishawahi kuzungumzia Mange kipindi fulani, lakini kwa sababu watu tunamfahamu Mange Kimambi ni mtu wa kufuatilia maisha ya watu na ni moja kati ya watu ambao hawapo kwenye orodha kubwa ya kuaminika, hivyo basi wengi walipuuza, lakini hili limekuja kuthibitishwa sasa. Ni aibu kubwa kwa binti mdogo kama Paula, lakini pia kwa mama ambaye kwa namna moja ama nyingine amemlea mtoto wake, lakini pia hata kwa baadhi ya watu wanaowazunguka. Ila haimaanishi ni aibu kwa Paula tu, bali mpaka watu wengine ambao wametajwa kama hiki kilichosemwa ni kweli. Nini kimejitokeza? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Natumai hujambo na unaendelea vyema kabisa. Subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kwa mengi zaidi. Baada ya kugusa alama ya kengele, utakuwa ni moja kati ya watu ambao wanapata kila video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Sasa baada ya matusi na changamoto nyingi ambazo zimejitokeza, mambo mengi aliyoyazungumza Paula ni vitu ambavyo kama mwanaume Rayvanny alisema ana mengi ya kuzungumza, lakini hawezi kuyasema kwa sababu hawezi kubishana na mwanamke. Lakini Paula aliendelea kutiririsha maneno mengi sana na akiigusa familia ya Rayvanny moja kwa moja, yeye pamoja na mke wake kwa sasa ambaye ni Faima, moja kati ya wanawake wavumilivu sana. Sasa baada ya uvumilivu kumshinda, Rayvanny akatujulisha siri moja nzito sana ambayo kiuhalisia imeenda kumvuruga Paula na kumfanya andike mambo mengi mengi ambayo hata hatukuyafahamu. Kwanza aliandika hivi: nilikufuata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi huwa yanaisha. I'm not your enemy, yani mimi sio adui yako, wala sina vita na wewe, and I'm so proud kuwa una furaha na anajivunia kwamba tayari una furaha na mahusiano yako ya sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana. Let me tell, smacha nikwambie. Let me tell you, the day niliyojua you dash dash my brother, niliyemuheshimu sana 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 kwenye mziki wangu, na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe, alikuwa nani alikuwa anamchezea mwenzake? Narudia, hujui ni kwa nini hadi leo tumeachana? Ngoja nikujulishe ukweli. Tangu siku nilipojua kwamba umelala na kufanya mapenzi na kaka yangu niliyemheshimu sana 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 kwenye muziki wangu, na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilipobadilisha mawazo yangu. Sasa nikuulize kitu wewe, hapo ni nani aliyekuwa anamchezea mwenzake? Ni ujumbe ambao ulikuja kubadilisha kila kitu kuhusiana na bifu hili, kwa sababu mambo mengi sasa kaanza kufunguka. Baada ya hii watu wengi wameshare vitu tofauti tofauti wakimlaumu Paula, lakini pia wakithibitisha kwamba yes, sasa mbona alisema alikuwa mkuta akiwa na usichana, je nani aliondoa usichana wake? Paula akaja kujibu na yeye tena akiwa na jazba kabisa. Alisema tukutane Jumatano behind the gram only on Azam TV channel number fulani, akaitaja hapo saa 3 kamili usiku. It's going to be epic. Jiandaeni kumuona Tukunyema na shanga zake kichwani kama mtoto wa chekechea, akimaanisha Rayvanny pamoja na zile dreadlocks zake, akiamini kwamba ni kama mtoto wa chekechea. Lakini baada ya kuguswa na alichokizungumza Rayvanny kwamba alitoka mpaka na kaka yake ambaye anamheshimu Diamond Platnumz, akaja akasema ulinipeleka wewe kwa huyo brother wako, una ukithibitisho chochote, yani una any evidence, hebu usiendelee kunichafulia image yangu tafadhali. Ulivyonichafua inatosha please. Unataka kunifananisha na umalaya wako? Kama wewe ulivyokuwa unatongoza marafiki zangu hadi demu wa rafiki zako unashinda nao hapo.
Niache bwana, usinichoshe. Cha umuhimu hapa waiji mtu. Akaweka hivyo. Lakini hakuishia hapo. Akasema ulivyoenda kulala na dada wa dukani kwangu na ukampa 150,000, naomba uniache pipilo. Anasema Raymond Shaban Mwakyusa, you know me very well, unanijua mimi sana na unajua mdomo wangu ulivyo mchafu. Usinichokonoe, ishi maisha yako niishi maisha yangu. Kikaragosi wewe, eti my brother, brother wa konyo. Aliandika hilo tusi kabisa hapo, na inaonyesha kabisa kwamba tayari hii kitu imemchoma kabisa. Anasema sikuwahi kukuchitia hata siku moja, so just leave me alone. Bado anaendelea, ni Paula huyo. Nilikaa na wewe karibia mwaka mzima, kila mtu anajua tumeachana kipindi ambacho ulikuwa na mimi na mwanamke wako. Ulitaka niendelee kukaa na wewe wakati unanificha ficha. Ukienda kwa mwanamke wako unasema anakusumbua, ukija kwangu unasema mwanamke wako anakusumbua. My nigga, nilijua mchezo wako mzima, ndo maana nikaendelea na maisha yangu. So acha kufanya watu waonekane wabaya. Unajua nimesacrifice vitu vingapi kwa ajili ya haya mahusiano? So shut up. Mbona husemi marafiki zangu ulivyokuwa unatembea nao kwenye gari yako? Na unajua mimi ndo kiboko yako wewe Nguchiro. Unanijua vizuri, sitetereki na mtu mfupi kama Red Bull. Usinizushie upuuzi wako mimi, nikome. Unajua nina vitu vingi sana naweza kuongea, ila sitaki, maana utadhalilika. I'm done for today. I think you have learned your lesson, kwamba nimemaliza kwa leo na naamini umejifunza ama umepata somo lako. Watoto wa 2000 sio wa kuwachezea. Ulikuwa unataka uende kunichiti huku alafu ukirudi nikwambie hewala baba. Hapana, sio kwa familia ya Masanja. Bye, mtu mfupi na usiyekuwa. Akaweka hivyo. So ukiangalia hapa ni neno moja, ni siri moja tu aliyoitoa Rayvanny, lakini ona Paula anavyochafukwa na kutoa maneno mengi. Anasema na usitupigie simu huku unalialia tukufute kwenye hiyo reality show. Hatukufuti bwana. Hilo kubwa zima ovyo, na hilo ni fundisho tosha kwako, ubaki na wazee wenzio. Akamaliza hivyo. Lakini kikubwa na image mbaya kwa upande wake Paula ni kwamba tayari alisha date mpaka na bosi wa Rayvanny ambaye ni kaka yake kwa ujumla, Diamond Platnumz, na jambo ambalo hili ndilo limekuwa kubwa sana kwamba tayari sasa picha ya huyu mtoto inazidi kuharibika na mambo yanaenda kuthibitishwa kwamba yes, kumbe hili ndio jambo lilokuwa linaendelea, hiki ndicho kilichokuwa kinaendelea kati yao, kitu ambacho kiuhalisia ni aibu kubwa kubwa kuwahi kutokea na ni aibu nzito ambayo kwa namna moja ama nyingine imejitokeza. Ni siri ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu, haikuwa na uthibitisho. Sasa kama amekuja kuzungumza Raymond mwenyewe ambaye ndiye mtendewa, basi yawezekana hii siri ikawa si siri tena. Swali ni je, ukaribu wa Rayvanny na Diamond Platnumz bado utaendelea kuwepo? Vipi kuhusu Rayvanny na Marioo? Ni washikaji ambao wanafanya kazi, lakini pia ni watu ambao wako karibu. Je, utaendelea kuwepo wa ushikaji? Ni maswali mengi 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 sana ambayo yanaenda kuathiri mpaka career za watu wengine. Una kipi cha kuzungumza cha comment hapo chini? Usisahau kusubscribe na kutana na notification, lakini kama umependa pia kulike na kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku ukitufuata katika mitandao ya kijamii Hatua TV Instagram na Hatua TV Facebook. Hatua TV with you everywhere.